Na bunge akaenda akatoa statement na haikueleweka vizuri.
Naam. Naam.
Kuna kitendawili, kuna mengi. Yeye sasa jana alienda akaanika DP.
Akamwanika.
Alikuwa ameitwa aeleze kwa nini GSU walitolewa kwa Ruto wakapeleka AP, lakini Matiang'i akaenda akafanya what we call a paper.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Kwa wale walienda shule, they know what it is called to prepare a paper. So he had a presentation, first layer, second layer, third layer, fourth layer, na zingine alikuwa anasema I will not discuss for obvious reasons, nyingi sana for obvious reasons.
Eh. Mm. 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 Mm.
Anyway, tulipewa ripoti kuhusu usalama wa DP.
Okay. Mwanzo mimi Ateya, mimi huwa nasema mgala muwe na haki yake mpe. Kwa hiyo nianze kwa kusema heko sana kwa Daktari Fred Matiang'i kuruhusu ama kupenda ama kukubali kwenda kukutana na wabunge. Manake kitu cha kwanza tulikuwa tumekisema ni kulikuwa na hiyo tension. Watu walikuwa wanaongea, mbona imetokea? Mbona DP amenyang'anywa GSU ameletewa APs? So we needed that explanation. Kwa hiyo kwa Waziri Matiang'i kujitokeza mbele ya bunge na kupenda ama na kukubali kuzungumza na wabunge, hapo mimi nitampa heko. Manake hiyo ilisaidia ku calm the nation. Kitu cha kwanza. Alafu sasa basi nije kwa kitu cha pili. Alipeana maelezo ni kwa nini walitoa G4S wakaleta AP.
Tulitoa G4S, GSU, where?
I mean GSU. Alipeana maelezo kwa nini walitoa GSU wakaleta AP.
Not very clear, but alisema tu ni kawaida.
Na hapo ndo swali linaingilia. Kama ni kawaida, mbona mwanzoni walikuwa wanaanza na GSU? Kama ni kawaida kwamba AP wanaweza wakatumika siku zote. Maanake hata mimi na wewe tunajua na wengine wengi, GSU si AP. Tusidanganyane. And katika kudumisha heshima, tunadumisha heshima. GSU si AP.
Kila mtu ako na training yake.
GSU si AP, wako na training tofauti. Waona?
And that is what Dr. Matiang'i knows or is aware.
Eh. Eh.
Usiwahi danganywa ati any security ni security.
Mm. Is security? No.
Tungekuwa tushapeleka AP waende Kisimayu na tungekuwa tunaona army wanachunga State House, lakini kila mtu, and I know I'm not a security expert, lakini we know why we have kila kitengo kwa cha usalama.
Eh. Kismayu. Hata AP wangekuwa Kismayu. Eh. Eh.
We know why.
That's exactly what I'm saying.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho ninakisema kwamba sote tunajua GSU si AP.
Na AP si polisi.
Kwa hiyo kama ilikuwa ni sawa tu kwamba AP wanaweza wakatumika, basi wangeshatumika kuanzia mwanzo. Kama ni sawa, wanaona kikatiba ni sawa, kiusalama ni sawa, APs wanaweza wakatumika, basi wangeshatumika kuanzia mwanzo. Waona?
Lakini alisema AP wako tu hapo, lakini kuna wengine, kuna wale wako kwa presidential escort, kuna wengine wako huko ndani tu. Wacha wale mnaona, nyi mnaona AP, lakini kando ya hao AP kuna wengine noma noma tu. So mkae relax.
So watu wasiwe na wasiwasi. Point is msiwe na wasiwasi, iko tu sawa, kila kitu kiko sawa.
Alisema, aliuliza hivi, surely if we were to put our deputy president's security at risk, si hata dunia itatucheka?
Mm. Mm. Mm.
Do you think tuko tayari kweli kuchekelewa kwamba our security has a gap?
Mm. Mm. Good.
Akasema no.
Oh, basi we are good.
So case closed.
Asante.
Anasema he means well for DP.
Yes.
Wanaendelea kuchunga DP na DP anachungwa akilala, akiamka, kila kitu anachungwa.
Okay. Asante. Asante kwa kujitokeza Dr. Matiang'i. Asante kwa maelezo hayo.
So Kenyans, are you satisfied?
Asante.
Waziri wetu wa usalama ametupa taarifa. Hashtag ni JamboKenya kwenye Twitter, SMS ni kwa 22106. Tungependa tu sasa kusikia pia maoni ya Wakenya.